Habari ya jioni Frida.
Niko salama.
Uko maeneo gani mami?
Niko maeneo ya Transami Pipeline.
Transami Pipeline. Hapa Kanairo.
Hapa Kanairo.
Frida Kavata ni nani? Anatokea wapi na anafanya kazi gani?
Frida Kavata ni mwimbaji, mwimbaji wa gospel. Pia ni pastor, ni nabii.
Oh, wewe ni nabii. Unahubiri wapi?
Nahubiri tu hapo hiyo maeneo ya Transami Pipeline.
Kanisa lako linaitwaje?
God of Mercy, God of Mercy Ministry and Gospel Church.
God of Mercy Ministry and Gospel Church.
Yes.
Hii ngoma ya Thank You My Dear God. Hebu tuimbie kidogo tuisikie. Tujue kama ni wewe ama ni AI.
Okay. Thank you, dear Lord, for what you did for me. You did something very wonderful thing. Thank you, my Father, you have remember me. What you did, a man can do it.
Beautiful. Beautiful.
Yaani Frida, mara ya kwanza nilipopatana na hii ngoma nikajambia koro kwamba ngoma itatrendi. Unaona? Leo nashangaa kuna 1 million views pale TikTok.
Yeah.
So hii idea ilitoka wapi?
Hiyo idea ilitokana na roho wa Mungu kuniongoza niimbe Kizungu.
Ala. Oh, wewe unaimbaga ngoma za Kiswahili
Anaimba Kikamba.
ama Kikamba?
Ni imba kwa Kikamba.
Oh, Kikamba.
Okay.
So ukaamua this time round wacha wapigie Kingoso. Kiinglisi.
In English.
Uliandika mwenyewe ama uliandikiwa?
Mimi nilijiandikia mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Frida, nimependa sana huu wimbo.
Karibu.
Na huwa unaimba pia kanisani ama we ni kuhubiri tu?
Mimi ni kuhubiri na perform. Kanisa ndio tuna grow.
Oh, ni kanisa ndogo bado.
Ni kanisa ndogo ndio tuna grow kama sasa huu uimbaji vile nimeanza.
Na mume wako naona nakusapoti sana, mnahagiana nini na nini.
Ah.
Mume anasapoti industry yako.
Huyu kwanza ndiye ana kiongoza, ana support sana.
Ah.
Hebu tupe moja Kikamba tusikie raha.
Ya Kikamba. Wekala nthini wa Ngai sindu syonthe kwendokaniwa onetha ndi na kisomo kethia uinena na Kisungu.
Wewe. Wewe.
Wekala nthini wa Ngai sindu syonthe kwendokaniwa onetha ndi na kisomo kethia uinena na Kizungu.
Wewe. Mimi kama maneja wako mpya
Aha.
nitakuadvise tuimbe Kikamba tu.
Tuimbe Kikamba.
Yaani Kikamba ipo juu.
Sasa kwa nini aimbe Kikamba na ameimba Kizungu na amepata 1 million views pale TikTok? Na Kikamba labda anafika 10,000. Wewe ni manager aina gani?
Ndio tunaanza kazi.
Frida,
Yeah.
chunga sana hii Nairobi. Kila mmoja anajua kilichomleta Nairobi. Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, ambapo tunapigia Mkenya anatuambia kitu kimoja ambacho hawezi kukisahau. Chako kitakuwa ni kitu gani, Frida?
Nini hicho?
One memorable thing katika maisha yako ambayo huwezi kusahau kabisa. Huyu jamaa anatafuta kazi, anataka manager, mwambie mume wako ni manager tosha. Asante. Kitu moja ambacho huwezi kusahau Frida ni kitu gani?
Mapito nimepitia mangumu sana.
Hebu tupatie story moja tu ambayo inakuja top of mind, Frida.
We.
Labda ukiwa high school ama ukiwa umemeet mume wako au katika huduma, katika ngoma zako. Yaani kitu kimoja tu ambacho huwa kikikukijia, yani haukisahau kabisa.
Kutengwa na watu.
Ah.
Ilikuwaje?
Watu kukutenga tu bure, yani wanaona umejaribiwa, umepitia mambo mangumu mabaya, wanaona ni kama hauna Mungu, unawaombea, wanafanikisha, wanakutoroka.
Ah.
Wanasema kwanza ujiombee uinuke, vitu kama hizo.
So umeanza kuombea watu kitambo sana.
Hii kazi ya Mungu nilianza 2019, 2019.
Okay.
Ukiwa miaka mingapi wakati huo?
Yeah. I think I was sikuwa nimefikisha, I think I was 27.
Ah.
Na wakati huo ulikuwa tayari uko na mume wako ama ulikuwa peke yako?
20, nilikuwa na mume wangu.
Ah. So Bwana amekushikilia.
I think 27 to 26 hapo hapo hapo, 20 26 25 hapo hivyo, kitu hapo hivyo.
Ah.
Okay.
Na Bwana amekushikilia kuanzia miaka hiyo mpaka leo.
Amenishikilia kabisa.
Wasikujaribu. Wajua nobody is perfect kwa hii dunia, sio?
Hakuna.
Hakuna mtu perfect.
Kuna wamenichallenge lakini
Wamekujaribu sana.
we mpaka mi nikanyamaza kwanza.
Then hiyo wewe sasa kulipuka mtandaoni. Nini kimeleta kumelipuka mtandaoni? Because sasa kila mahali "Thank you my dear Ngonde" inatembea. Umeroga nini, Frida? Unajua pia Wakamba nyinyi we. Hatuamini amini sana bwana. Ah!
Wewe ni Mungu.
Anasema mtumishi ameroga, mtumishi anaroga aje?
Sasa anaroga aje? Mtumishi anaroga aje?
Alafu anataka kuwa manager. Mtumbule kabisa.
Sasa okay.
Lakini ni uwepo wa Mungu kwamba unajua unajaribu vitu vingi, alafu ile siku unajaribu kitu ya mwisho ambayo unaona ndio ya mwisho, una hit hivi.
Hiyo nao ni ukweli, mi nilikuwa nimeinua mikono, yaani nimejaribu kutoka 2019. Unajua hiyo ni miaka mingi sana,
Sana.
hiyo ni miaka mingi. Nimepambana kwa kanisa, nimepambana uimbaji, hata nilianza kitambo
Naam.
2015.
So wakati you are almost giving up, idea ikaja uimbe Kiingereza.
Sasa Roho akaniongoza akaniambia, mwanangu, hapa enda uwachezee kizungu.
Ehe.
Au unaweza.
Sasa mi kizungu nimecheza, nikaona watu wamependa kizungu, lakini sasa mi nashangaa, mi nasikia niko 100%. Sasa naona comments, ai we ndia ndia ndia,
So na watu wale ambao wanasema kwamba nyimbo ni mbaya unawaambia nini?
Mi siwaambii kitu chochote. Sasa mi nimewaacha tu,
Unawachia Mungu.
nimewaachia Mungu. Ndio sasa ni mbaya aje, ni mbaya aje, na hiyo wimbo ndio iko
Frida ina trend.
ina dread. Sasa nashangaa iko mbaya
Mtu akisema ni mbaya saingia studio imbe yake.
So Frida, nyingine inakuja lini?
na nayo kuna
Nyimbo nyingine inakuja lini ya Kizungu?
Kizungu tena hivi karibuni.
Hivi karibuni.
Asante sana Frida kwa kuzungumza na sisi jamani, nimependa.
Asante sana Frida. Tunakupenda pa Radio 47. Ikifikia wakati unataka manager, sawa?
Ya?
Ukifika wakati unataka manager sasa, hiyo ndo namba yangu. Sawa?
Okay.
Unajua Billy Mia, wewe si mtu mzuri.
Kwa nini boss wangu?
Unajua nilikuwa naangalia hii ngoma nimedhani labda 1 million views pale YouTube. Nikasema acha niende niangalie Frida. Nikafika nikapata Frida Kavata na B. Na amekula 5000 zake views 2 days ago.
Niliongelea TikTok, TikTok 1 million views.
Kumbe ni TikTok. Nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Na ukiangalia ngoma zake nyingi ni 200, 100.
Anasema sisemi ni kwa nini but Mbili na Mbaruk hamwendi mbinguni. Sisemi reason but ni hivyo. Mimi ni Ensoko. Thank you msanii. Masngani for what you did for me. You did something very wonderfully. Hebu msome vindongezo. Nashukuru Mungu sina music studio, otherwise watu wangekula viboko kushinda za Yesu hekaluni. Alafu yeyote anasema ngoma iko sawa, mbingu ataonea viewers. Richard kutoka Kisii.
Msanii asalie kwa lugha ya mama Kiundu ndawe. Okay, asante sana. Anasema
Thank you my dear Lord.
Mwambieni msanii aseme nobody is perfect.
Ah, we kwa heri bwana kaka, tuzingatie.
Huyu anasemaje?
Anasema hiyo wimbo ai imeweza.
Baruk, hata ukijifanya hautaki kucheka, uzuri Mungu anaangalia.